Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninyi ndiyo mnaniwakilisha kule kwenye kata. Kwa hiyo mna wajibu mkubwa sana ndugu zangu wa kutatua kero zilizoko kwenye kata zenu. Zipo kero zingine za ardhi tu, zingine mpaka. Mnawajibika kuzishughulikia hizo kero za wananchi. Wapo wakina mama yatima wanapata shida kule, wanalia. Watendaji wa kata, ni jukumu lenu. Mara nyingi kero za wananchi zinahusu huduma za jamii, kwa mfano afya, elimu, maji, nishati na kadhalika. Migogoro ya ardhi, migogoro kati ya wakulima na wafugaji, dhuluma, kubambikizwa kesi na kadhalika. Na ili mzielewe na kuzishughulikia vilivyo kero za wananchi, nendeni kwenye field, msijifungie ofisini. Ninyi ni ma field officer, sio office officers. You are field officers, sio office officers. Na kila kero mnayoishughulikia hakikisheni inapata suluhu, msiishie njiani. Wananchi wanyonge wanapata shida sana, wasaidieni. Ningependa pia kutoa rai kwenu, muache kuuza ardhi kiholela na kusababisha migogoro. Najua baadhi ya maweo mmegeuka na kuwa madalali wa kuuza ardhi badala ya kutekeleza majukumu yenu. Najua ni wachache. Ninyi ni viongozi na sio madalali. Jukumu lingine muhimu lenu ni kusimamia miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwenye maeneo yenu. Serikali imekuwa ikipeleka fedha nyingi kwenye kata kwa ajili ya elimu. Kwa mfano, kwenye elimu kila mwezi tunatenga bilioni 23.863 katika nchi nzima. Kwenye afya vile vile fedha nyingi, kwenye maji, kwenye barabara, kwenye umeme na kadhalika. Ni jukumu lenu kuhakikisha fedha zilizoletwa zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Kamwe msikubali mradi ukahujumiwa au ukateketezwa chini ya kiwango au ukatekelezwa kiovyo kwa kisingizio kwamba haukuhusu. Mradi wowote unaotekelezwa kwenye kata yako, uwe unasimamiwa na wizara, uwe unasimamiwa na kitaifa, uwe unasimamiwa na nani, labda uwe unasimamiwa na Mungu tu huo mradi. Lakini mradi wowote utakaosimamiwa na fedha za walipa kodi za Watanzania, we unahusika. Usiende kwenye mradi pale ukakuta shule inajengwa au hospitali inajengwa kwenye kata yako. Umeenda pale kutembea, anakwambia mtu, anasema huu unasimamiwa kitaifa. Kitaifa ni pamoja na wewe. Ukiona zinachezewa pale fedha, wewe ndio wa kwanza kupiga filimbi. Hata awe ni injinia wa namna gani, mtendaji wa kata ni mtu mkubwa sana kwenye kata hiyo. Wewe ni bosi. Sababu ya kuwaita hapa ni pamoja na kuwapa hayo meno ya kujitambua, ninyi ni mabosi. Sasa akatokee mwingine huko awaambie ninyi sio mabosi, mwambieni aje aniambie mimi na nione kama na ujasiri wa kusema hivi. Ninawaeleza ndugu zangu, tembeeni kifua mbele.
Katika nchi hakuna mdogo, hakuna mkubwa. Sisi wote tuko at par. Na ninyi kwa sababu ndio mnasimamia route ya kata, na kata sio kitu kidogo. Hata hii Ikulu iko chini ya uongozi wa kata. Nani mtendaji wa kata wa Ikulu hii? Huyo hapo. Kwa hiyo sisi wote tuko chini ya nani? Unaitwa nani bosi? Nani? Nani? Lemi. Kwa hiyo sisi wote kwenye kata hii tuko chini ya nani? Ya Lemi. Mawizara yote yaliyoko hapa, wizara ya ardhi, wizara ya wapi, siku hizi yamehamishiwa Dodoma. Tuko chini ya nani? Ya Lemi. Kata ya Mtumba ni nani? Nani? Unaitwa nani? Dionis. Kwa hiyo wizara yote pale, wakina Jafo, wakina Mkuchika, wakina nani, wako chini ya nani? Yeye ndiyo mwenye kata ile, na yeye ndiyo msemaji wa kata, na yeye ndiye anamwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo. Watendaji wa kata oye! Jamani, vinaingia haviingii? Vinawagusa haviwagusi? Mnavielewa hamvielewi? Mambo watendaji wa kata pia mna jukumu la kuhakikisha mahususi yanayotolewa na serikali, yaani maelekezo yanayotolewa na serikali yanatekelezwa kikamilifu, lakini pia kuwaelimisha na kuwafafanulia wananchi ili wayaelewe vizuri maelekezo husika. Hilo ni jukumu lenu. Mara nyingi serikali inapotoa maelekezo yanachelewa kutekelezwa au hayatekelezwi kabisa au hayatekelezwi kikamilifu kwa sababu ya kukosekana kwa usimamizi kwenye ngazi za kata na vijiji. Mathalani, hivi sasa serikali imefuta ushuru wa kusafirisha mazao yasiyozidi tani 1 na tozo nyingine mbalimbali kwenye kilimo zaidi ya tozo karibu 80, uvuvi karibu tozo 5, mifugo zaidi ya tozo 7 na kadhalika. Hayo maelekezo lazima yafike kwa wananchi kwamba ukibeba mzigo usiozidi tani 1 huruhusiwi kulipa tozo yoyote. Ninafahamu hili ni pigo kwenu kidogo kwa sababu mlizoea kukusanya huko, lakini yakishatolewa maelekezo, provided ninyi ni watumishi wa serikali, lazima myatekeleze. Hayana choice, ni lazima myatekeleze. Aidha, hivi karibuni serikali imeanza kugawa vitambulisho vya wajasiriamali wadogo wadogo. Ni jukumu lenu kuhakikisha maelekezo hayo na mengine yanayosimamiwa ipasavyo katika maeneo yenu. Ninafahamu katika vitambulisho vidogo vidogo wakurugenzi wengi na watendaji wa kata hamkulifurahia kwa sababu mlikuwa mmezoea kwenye kata zenu wale wajasiriamali wadogo wadogo akishaweka mchicha wake lazima alipe 500 kwa siku au 1000 kwa kupanga viazi vyake. Kesho tena analipa 1000. Kwa hiyo kwa mwezi atakuwa kama anafanya biashara kila siku atalipa 30,000. Kwa mwaka ni 30 mara 12. Unajua ni laki kadhaa zitakazokuwa zimeingia. Leo mtu anakwenda anafanya biashara yake kwa shilingi 20,000 kwa mwaka mzima. Hilo najua halikuwafurahisha, lakini ni lazima mlitekeleze. Kwa mfanyabiashara yoyote ambaye mtaji wake haufiki milioni 4 kwa mwaka atalipa 20,000 tu, atakuja kulipa tena mwakani.
Lengo ni kuhakikisha hawa wafanyabiashara wadogo wadogo tunawainua kibiashara, siku moja na wao wawe na mitaji inayozidi milioni 5. Akishakuwa na mtaji unaozidi milioni 5 ndipo atakwenda kulipia TRA. Lakini akiwa na mtaji huko chini ya milioni 4, usimtoze kila siku. Atakuwa amelipia hiyo 20,000, anapata vitambulisho basi, na atafanya biashara mahali popote Tanzania. Anaweza akalipia Misungwi kitambulisho kile akakipata, akaenda kufanizia biashara Tandahimba, wala usimuulize. Anaweza akalipia Nachingwea akaenda akafanizia biashara Mugumu au Rorya. Hiyo ndiyo Tanzania tunayotaka kuijenga. Tanzania yenye umoja, Tanzania isiyo na ubaguzi, Tanzania isiyo na ubaguzi wa kikabila, kidini, Tanzania yenye kujenga na kuyasimamia maadili mema ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hilo ndiyo lengo letu. Kwa hiyo wakati mkisimamia mapato katika maeneo yenu, hakikisheni mapato haya hayazalishi kero kwa wananchi wadogo wadogo. Ni lazima pia tuwe na mioyo ya huruma na ya upendo, lakini siku zote tumtangulize Mungu katika shughuli zetu tunapodili na watu wenye shida. Unamkuta mtu mamalishe hana mme, ana watoto, anahangaika na biashara yake kidogo. Ninyi kwa sababu ya utendaji ule wa kata, kama anauza afuru au samaki zinapigwa teke, unapeleka mgambo, shika huyu. Hapana, ni lazima mkumbuke maisha yenu mlioanza nayo na maisha yenu mlioyapata katika nafasi hiyo. Kila mmoja amepitia maisha ya chini, na kama yupo mtu alizaliwa na maisha ya juu, basi aliwaona watu wenye maisha ya chini, na maisha ya juu yale ameyapata kwa sababu ya watu wa chini. Na ndiyo maana mimi nitasikitika sana hasa baada ya kikao chetu cha leo, patokee kiongozi yoyote niliyemteua mimi anakwenda kumnyanyasa kwa makusudi mtendaji wa kata, nitamuona hatoshi. Lakini nitashangaa sana mtendaji wa kata ambaye ananiwakilisha katika kata ile aende akawaonee wananchi wangu masikini waliokaa kwenye jua na kwenye mvua kunipigia kura mimi. Nitamuona mtendaji wa kata yule hatoshi. Kata oye! Kata oye! Ninajua message sent and delivered. Ndugu zangu, kama niliposema awali, ninyi ndio wawakilishi wa serikali katika maeneo yenu, hivyo hamna budi kuisemea na kuitetea serikali. Ninyi mnafahamu dira ya serikali pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mnafahamu jitihada mbalimbali zinazofanywa pamoja na miradi inayotekelezwa. Katibu mkuu amezungumza hapa, lakini tungeamua leo kuitangaza miradi na kuizungumza, labda tutahitaji wiki nzima, kwa sababu hata ile miradi mikubwa mikubwa tu, ukienda Arusha pale kuna mradi wa maji wa bilioni 520 na mradi unaendelea, unatosha maji mara mbili zaidi ya idadi ya watu wa Arusha. Kwa hiyo watakunywa maji watayabakiza, waje tena watu wengine wazaliwe Arusha mara mbili, ndio wataweza kuyamaliza yale maji mradi utakapokamilika.
Lakini ukiangalia tu Arusha kuna mabadiliko makubwa, barabara za lami, bypass ile inayopita chini, mpaka wana barabara ya njia nne na kadhalika, ni mengi. Ukienda Moshi miradi ni hivyo hivyo. Mpaka juzi mheshimiwa amesema treni wameliona baada ya miaka 20 na kitu haijafika pale. Tunataka kubadilisha nchi. Tunataka tuitengeneze nchi. Nenda mpaka Mpanda kule Katavi. Na ndio maana tunatengeneza barabara ya kutoka Mpanda pale mjini kwenda mpaka Tabora zaidi ya kilomita 359 kwa mabilioni ya fedha ambayo yametolewa. Ndio maana pia Mpanda tunaiunganisha na mji wa Kigoma. Ndio maana tumeanza na kilomita 50 mwanzoni, baadaye zitaenda mpaka Uvinza. Ndio maana tumeiunganisha Mpanda mpaka Sumbawanga kwa barabara ya lami kupitia Sitalike. Tumebakiza kilomita 100 pale kwenye poli ambayo inaenda mpaka Tunduma. Rukwa hapakuwa na lami siku za nyuma. Wafipa hawa walikuwa na uwezo wa kutengeneza ladi, lakini hawakuwa na uwezo wa kutengeneza barabara ya lami. Jamani, Wafipa ni watani zangu, kwa hiyo msijali sana. Lakini leo unatoka Tunduma mpaka Sumbawanga, unaenda mpaka Maji Moto kule, ni barabara ya lami, kuna contractor wengi pale, imeshakamilika. Lakini unaenda tena mpaka chini. Tunataka tukaunganishe mpaka chini kwenye ziwa Tanganyika. Nenda Mbeya kule Chunya mpaka Makongolosi walikuwa hawajawahi kuona lami. Nasema uongo ndugu zangu wa Chunya na Mbeya? Leo barabara ya kutoka Mbeya kwenda Chunya ni lami. Kinachotokea tu sasa, hawaangalii hawa kona zilizoko pale kwenye mlima, magari yanapitiliza mpaka chini kule kwa spidi kubwa. Lakini ndio tunaijenga pia kutoka Chunya mpaka Makongolosi. Baadaye tutakuja kuiunganisha na mkoa wa Singida pamoja na mkoa wa Tabora. Hizi barabara zinapita kwenye maeneo yenu. Ukienda Dar es Salaam hapa sasa, karibu kila mitaa ni barabara za lami. Zimewekwa bilioni 660 kila mahali, hata vile vichochoro ambavyo havikustahili kupewa lami vina lami. Watendaji wa kata ndio ninyi. Nenda kwa watani zangu Dodoma, juzi tumesaini mkataba wa bilioni 420, zitatengenezwa kilomita 110 za njia nne za mzunguko pale Dodoma. Tutatengeneza uwanja wa ndege wa Msalato, kuna zaidi ya bilioni 400 na kadhalika. Haya si madogo. Unaweza ukataja kila mkoa. Tanga hivi karibuni tutaanza kutengeneza barabara ya kutoka Tanga mpaka Bagamoyo zaidi ya kilomita 175. Kwa hiyo watakuwa na alternative route. Taja kila nchi, taja kila eneo. Umeme katika miaka mitatu tu iliyopita, vijiji vilivyokuwa na umeme wa REA katika nchi nzima vilikuwa vijiji 2230. Sasa vijiji ni 7,400 hivi ambavyo vimepatiwa umeme wa REA. Na ndio maana mnamuona waziri wa nishati mpaka anaweka kwenye nyumba za majani, anaweka umeme. Zungumza kila eneo, utakuta maendeleo yameguswa. Vituo vya afya ambavyo vimejengwa katika kata zetu, ninyi ni mashahidi. Vituo zaidi ya 352 vimekamilika. Kila kata inajengewa kituo Ambacho mpaka kina hadhi ya kufanya hata operation. Haya hatukuyazoea. Wasione vyaelea vyaundwa na waundaji ni ninyi, kwa sababu kama ni eneo la kujenga kituo cha afya, ninyi ndio mmeshiriki. Mtendaji wa kata, tunajenga wapi? Nisema uongo jamani? Nimewasema wa FIPA, naona nimepata na kikohozi. Ninyi ndio mlikuwa mnatoa maeneo kwamba hapa panajengwa shule, ninyi ndio mnashiriki. Hapa panajengwa kituo cha afya, ninyi ndio mnashiriki. Kwa nini mjitoe katika mafanikio hayo? Ninyi mumezunguka kwamba hapa patajengwa kituo cha afya, hapa kwa logistics zilivyo itatoa cover kwa vijiji hiki na hiki na hiki, hapa is the right place. Hamkusema nini?
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.